Kati ya mambo ambayo nimejifunza ni kutembea. Hapa ilikuwa ni kutoka mjini Mwanza kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira. Angalia hapo tunaanza safari yetu kuelekea Musoma, lakini tulisimama vituo vingi. Niko na kakaangu hapo, tunapiga story, tunaimba. Ni kakaangu wa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye ameni inspire sana kwenye haya maisha. Huyu jamaa Mungu aweze kumbariki sana. Anaitwa Big T. Lakini moja ya mambo ambayo nayopenda kusafiri, hapo nilikuwa nimeenda mjini Mwanza kufanya exploration ya mji wa Mwanza nione ukoje, lakini baada ya kufika tukaamua kuelekea Serengeti, Musoma, Bunda na sehemu zingine, na tulipita sehemu nyingi nyingi sana kwenye mahoteli. Moja ya hoteli mojawapo ambayo tulipita ilikuwa inaitwa Serenity. Serenity Hotel iko karibia na kama unaenda Lamadi hivi unaingia ndani kidogo. We were so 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 happy like you see us traveling, okay? Kwa hiyo hebu jaribu kufanya utalii wa ndani. Unajua naendelea kusisitiza ile unaleta amani ya moyo, jitoe out mwenyewe, ufurahie maisha. Like we say, wow, we are going to rock it. Unaona tunavyofurahi. Unaona, no stress, no what. Okay, hapo sasa tumeshafika kwenye hiyo hoteli karibia Lamadi inaitwa Serenity. Lakini hapo angalia, niko Rock City. Ilinichukua kama wiki 2 hivi kutembea tu, niko kwenye mapumziko kuangalia ulimwengu mwingine, sio nikafikiri ulimwengu wa mamangu ndo uko vizuri zaidi. Angalia, check the view, check the view. Angalia, angalia, hiyo ni moja ya sehemu ya hoteli ambazo zinapatikana Mwanza. Angalia that view, I say. Tulikaa hapo tukaspendi tukakula na kukula kabisa, samaki mkubwa yupo kama mtu. Unaona, angalia upepo mzuri wa bahari ambao tunakuta. Oh, lo, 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 oloroyaye ulikosa vitu. Angalia Mwanza, nyama ni kitu muhimu sana yani, na ule laini, lakini mimi mwenyewe ni mtu sasa. Angalia hapo buko yote tukapata kuchoma nyama, angalia, sio mchezo. Nyama ya mbuzi hiyo. Sisi hivi vyakula vile tukivitengeneza tunaita ya Edeni, yani mambo ya masapta sapta au unaweza ukaita nono. Hapo ni jioni, rudi nyumbani baada ya safari ya muda mrefu, tunajipongeza. Choma kuku au ni kuku tu, mbuzi nachanganya na nyama ya ng'ombe, hajipe mwenyewe. Angalia kijana. Na hapa ilikuwa ni maandalizi sasa ya masapta sapta yenyewe. Ujue niko vizuri wenye kutengeneza. Tutapata kipindi cha mapishi ni kuonyesha. Angalia vitu hivyo, karoti, hoho, nini hapo. Natengeneza kimoja kinaitwa ya Edeni, ni chakula ni ambacho kina majani majani matupu, hakuna madudedude, lakini unachanganyia kwenye ingredients au tunasema mambo ya nyama. Angalia hapo nikiwa mimi mwenyewe jikoni. Naona sasa hapa tunapata ile inaitwa nono. Abantu wana jino. Angalia we are feast at the table, watu wanafurahia sosi mzuri ambao mzee wa nono nimesha utekeza. Hiyo ni ya Edeni. Bwana mwili kula kula vizuri kunenepa. Then hapo day two was somewhere else kuweza kwenda kuenjoy, lakini Mwanza it was a good experience. Angalia ugatfom. Wakati mwingine uwe na familia, mnatoka mnatembea. Jamani, maisha ndiyo haya, hakuna maisha mengine. Spend una 200 kako katatu kula haya, na hapo tunapiga wimbo wa Sauti Sol, kunywa maji, ukimaliza kunywa peleka maisha pole pole, lajipe mwenyewe usichoke. Hapo sasa tuko hapa, tuko Musoma. You see, hapo tumeshafika Musoma, kwa kote ni ziwa, tunakula upepo mzuri. Na hapo bwana tulikula nyama moja hivi mzee na ugali mmoja ungaitwa kanda maalum. Hapo ni njia kwenye daraja ya Mto Mara. Tumepumzika kidogo, tunaangalia uzuri wa daraja la Mto Mara ili tuweze.
tuweze kufuka twenzetu. Kumbuka tulisafiri na pia tukatoka Musoma tukaenda mpaka Tarime. And check the view. I said check the view of Lake Victoria. Mimi nasisitiza ni pazuri. Hebu jaribu kutembelea haya maeneo, angalia, imagine umekaa hapo, yeah? Umekaa hapo, mawazo yote, hata kama una madeni ya kikoba, yote yanaondoka. Check the view. I say, raha jipe mwenyewe jamani, hebu tutembee, sio mpaka Ulaya, eh? Ni hapa hapa Tanzania wa ndani. Je, hebu jiulize umeshawahi kufika mkoa gani? Au wewe ni wapo hapo tu, miaka yote ni wapo hapo. Check the Rock City bwana, mall bwana. Hapa kwa pembeni kuna sehemu kuna samaki anauzwa mkubwa, yani ukimla huyo mzee ni hatari. Ah, I got enjoyed. Baadaye angalia mambo ya hapa sasa, na mwenye huwa sijinyime ya kijana hapa. Sasa we muda wote umekasiriko. Yes. Baada ya kuzunguka pia tukala maisha kidogo. Mimi napenda sana kula maisha. Aya, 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 aya. Hey, check maneno hayo. Alo, asante. Yani this ulikuwa ni nzuri. Sasa sio upate wakati wa kupumzika uko hapo hapo tu, hai hauendi sehemu yoyote. Angalia jifunze namna ya kujipala. Piga mtambaa pani huyu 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 ye. Usikose kipindi kitakachokuja. Hiki kipindi bwana, kuna huyu samaki nimekutana naye yupo kama kiwiliwili cha kwangu. Unaona, hapo nilibahatika kununua, nikaanza kutengeneza na vitu na ya Edeni na nini, mambo kama hayo, unaona document tu vinono nikatengeneza ili mambo yaweze kula kula. Jamani, akaela unakokapata please kulangalia minofu hiyo, usikose hiki kipindi ikama sana na hii itaonyesha namna ambavyo nimetembea kuona kwamba mamangu sio angalia, nitakuletea kipindi cha chapta chapta upikeje. Mimi naita masoro tojo. Ukiona nimekuambia tia chumvi alafu funika, ujue kitu unachokitoa na mkono wangu ni hatari. Usisahau kula, usisahau kula, tusisahau kutembea bandugu, usisahau kula, tusisahau kutembea bandugu. Kwa udhamini wa Big T, mambo yalikuwa kama hivyo. Manyama kwa mzee T. Hii kauli kula, lakini enjoy majinyima, hata kambuzi watoto wako wachomea, hata nyama tu mkafanya get together, baba yako hakuna maneno hayo. Cheki maneno sasa, ndio steering ya naona kula vitu mpaka msemaji wa familia, sisi tunasema tia chumvi, funu msosi tayari, vitu kuletea vyote.